Halo, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Balaa la Ndoa ya Binti Kilema na Jini. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Wakiwa wanazungumza baba na mama Sandra. Baada ya mazungumzo hayo, mama Sandra aliondoka sebuleni hapo huku akiwaza njia ipi ya kummaliza Sandra kimya kimya. Lengo alitaka amuue. Wakati mambo hayo yakiwa hivyo, huko chumbani, ghafla giza liligubika, kisha joka likajitokeza, likasogea kumfuata Sandra aliyekuwa ameshika tama. Akamuuliza, "Umeamkaje mpenzi wangu?" Joka lilitamka huku likiwa linatingisha ndimi zake. "Mama, mama, mama!" Sandra alipiga kelele huku akiwa ametoa macho kweli kweli. "Nyamaza wala usiogope, nina habari njema na wewe," joka hilo lilitamka huku likimsogelea Sandra kwa sura ya tabasamu. Akasema. Sandra alizidi kutetemeka huku akizidi kumuita mama yake, lakini sauti iliishia chumbani humo humo. Ama kweli Waswahili wanasema kama huwezi kupigana nacho basi ungana nacho. "Lakini wewe ni nani?" alimuuliza tena. "Nilikwambia utanifahamu vizuri kama mke wangu na utanizalia mtoto mzuri," joka lile lilitamka. Ukimya ulitawala, kisha joka lile likatoa ndimi zake na kuanza kumlambalamba Sandra usoni mwake. Kisha kama ishara ya mapenzi ndipo Sandra alipotaka kuzimia kabisa. Alitupa mikono yake huku na kule, lakini joka lile lilikuwa na nguvu huku likiwa limenona mithili ya mkia wa kondoo. "Usiniogope, hili ni busu la upendo wako, upendo kwako," joka lilitamka huku likiwa linatabasamu mithili ya mgumba aliyepata mtoto. Akasema, "Niache mimi, niache," Sandra alitamka. "Sorry baby, jana nilikwambia unipatie jibu kutoka kwa wazazi wako, ndiyo maana nimekuja, lakini kubwa zaidi lililonileta mapema nitakwambia. Joka hilo liliongea huku linatabasamu na kwambia, likawa linabadilika badilika na kuwa handsome boy. Sandra kwa mshangao hakuamini kama joka lile linaweza kuwa kijana mmoja mtanashati aliyekuwa amevalia suti nyeusi. "Uwe unakuja hivi maana mimi naogopa majoka," Sandra alitamka huku kwa mbali akiwa anaonekana anaonyesha sura ya tabasamu sasa. "Hahaha, nakuja vile ili unizoee," alitamka. Sandra alitamka. Sorry, hujanipa jibu. Wazazi wako wanasemaje? Akamuuliza. "Nimekwambia mama hajaamini kile nilichomwambia na kaishia kunitukana na kunifokea." "Oho, sawa, haina shida. Kukataa kwao hakutanizuia ndoa yetu kufungwa," alitamka. "Hebu niambie unaishi wapi?" alimuuliza. "Ni siri kubwa ambayo siwezi kuitoa kabla sijapata mtoto na wewe," alitamka. Nitapataje mtoto jinsi nilivyo hivi na mtoto hapa nilivyo tu ni mtoto, itakuwaje? Hapa nilivyo tu kwanza, mtoto huyo atakuwaje? Sandra alishangaa. Akasema, majibu utayapata kwa vitendo, alitamka. Sandra aliguna tena. Baada ya muda kidogo, mwanaume huyo alimwangalia Sandra kwenye mboni za macho, kisha wote wakatabasamu. Tabasamu lile lilimfanya usogeze mdomo wake na kuukutanisha na ule mdomo wa Sandra, kisha akataka kumpatia busu maridhawa, lakini Sandra hakuwa anajua chochote kile. Sandra alijihisi aibu kweli kweli, huku mwili wake ukiwa una hisia kali, kwani tangu azaliwe hakuwahi kuonja joto la mwanaume. Taratibu sana, huku mikono yake ikiwa imeshika kichwa chake, Sandra alianza kumpatia denda, hali iliyomfanya Sandra kusisimka mwili mzima mpaka akajikuta anaunguruma peke yake. Muda si mrefu, giza kwa mbali lilitanda chumbani humo, kisha mwanaume huyo akamwambia, "Nakupenda sana, please nakuomba ulale kifuani mwangu." Sandra akiwa na hema alijilaza kifuani kwa mwanaume huyo, kisha akaanza kupeana mahaba mazito sana yaliyofanya Sandra asahau kama mwanaume huyo ni joka, tena joka la kutisha hasa. Basi Ama kweli hisia ni kitu hatari sana. Kwa mara ya kwanza Sandra alijikuta anatamani, lakini alishindwa kutamka wazi, japo roho yake ilikuwa inaogopa kwa mbali. Wakati anawaza hivyo, mwanaume huyo alimshika Sandra kisha akainua gauni lake lililokuwa na rangi nyekundu, kisha akataka kumpapasa katikati ya mapaja yake. Sandra alishtuka sana, huku mpaka akahisi kama upele unamuwasha mwili mzima. Oh mama, Sandra alitamka kwa sauti laini ya mahaba. Sauti hizi zilimfanya mwanaume huyo kuwa mwenye msisimko sana hata kuanzisha mechi. Naogopa sana utaniumiza, Sandra alitamka mara baada ya kuona mzigo mkubwa sana. Basi akamwambia usiogope, hutosikia chochote, alitamka, akampatia unyoya au kumbatie kwenye kiganja chake. Baada ya kuukumbatia ule unyoya, Sandra alitamka vile na yule akampa unyoya. Na baada ya kuukumbatia ule unyoya, Sandra bila kujua kazi ya unyoya huo, alijikuta anaukumbatia bila kujua una kazi gani. Ni unyoya wenye mvuto mkali sana, tena sana wa mapenzi, ambao alishaukumbatia basi huwezi tena kujinasua kwa yule umpendaye. Ndani ya muda mfupi tu Sandra alianza kumuona mwanaume huyo ambaye bado alikuwa hajajitambulisha kama mfalme hivi, huku moyo wake wote akiwa ameumwaga kwake sasa. Wakati anakaribia kuanza mechi ya kuujaza ulimwengu huu, huku Sandra kwa mbali kijasho kikiwa kinamtoka ghafla, mwanamume huyo alishtuka na kuinuka ghafla. Hey, mbona umeinuka? Sandra alimuuliza kwa mshangao, huku mwili ukiwa unamuwasha. Naomba unisikilize na ufuate hiki ninachoenda kukwambia. Usipofuata unaenda kupoteza maisha muda huu na ndo utakuwa mwisho wa kuonana na mimi. He, mbona unanitisha tena? Sandra alitamka kwa sauti ya mshtuko. Sikutishi, bali nakupenda na sitaki nikupoteze kwa muda huu, alimjibu huku akionyesha sura ya mfadhaiko kidogo. Hebu niambie basi kuna nini? Aliuliza kwa shauku. Muda si mrefu utaletewa juisi na kuomba sana usinywe juisi hiyo, alimwambia. Kwa nini? Juisi nakuwa naletewa kila siku na mama, alitamka. Nisikilize mimi, usinywe juisi ambayo utaletewa na mama yako kwa leo, alitamka muda huo huo, kisha akatoweka na kumwacha Sandra njia panda. Muda huo huo mama Sandra kwa mbali, mapigo ya moyo yakimwenda kasi, alifungua mlango na kuingia na glasi ya juisi, kisha akamwambia Sandra, mwanangu, nakupenda sana, kunywa juisi hii wakati namalizia kuandaa chakula, eh? Alitamka. Sawa mama, asante sana kwa kunipenda. Nilikuwa na kiu sana ila ngoja na kunywa, ngoja nipumzike kidogo, Sandra alitamka. Kunywa muda huu niondoke na kikombe bwana, alitamka kwa sauti ya juu. Haya mama, nakunywa. Sandra alishika glasi hiyo ya juisi kisha akakaribia kunywa. Ndipo mama Sandra alipochomoka chumbani humo kwa haraka sana. Alifunga mlango wa chumba hicho kisha akafungua store na kutoa jembe ambalo aliondoka nalo katikati ya shamba la migomba na kuanza kuchimba shimo. Haya, afadhali nimeutua msalaba huu, kitanda hakizai haramu, lakini hii ilikuwa haramu bwana, alitamka peke yake huku akiendelea kuchimba shimo. Wakati anaendelea kuchimba shimo, mapigo ya moyo yalimjaa moyoni mwake mpaka akajikuta anatetemeka huku akiangaza huku na kule ili watu wasimuone. Hivi mme wangu nitamwambiaje? Ila kwa kuwa tayari ashakata uhai, atanielewa tu. Huyu mtoto angetuletea balaa kabisa, alitamka. Basi akiwa anachuruzikwa na jasho huku mwili mzima ukiwa umezungukwa na vumbi, Mama Sandra alifunika shimo hilo kwa majani ya migomba, makuti yale, kisha akarudi ndani nyumbani. Bila kuchelewa, alibadilisha nguo kisha akaelekea bafuni kuoga. Baada ya kumaliza kuoga, aliandaa shuka moja jeupe tayari kwa mazishi ya Sandra, japo alikuwa anaogopa kweli. Wakati anawaza hivyo, huko chumbani, Sandra alimwaga juisi hiyo chooni, kwani chumba chake kilikuwa na choo ya ndani ya selfie cha ndani ndani kule. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, Sandra alijiuliza maswali.
Kwa nini mama yangu anataka kuniua? Nimemkosea nini mie? Hata mimi sikupenda kuwa hivi, Sandra alijisemea huku kwa mbali machozi yakimlengalenga kwenye macho yake. Alishika tama, kisha akaanza kuwaza na kuwazua, ndipo alipojikuta anapitiwa na usingizi kwa mbali kidogo. Taratibu, huku akiwa ameshikilia shuka jeupe mkononi mwake, Mama Sandra alifungua mlango, ndipo alipomuona Sandra akiwa amelala, huku mkono wa mmoja ukiwa umeshika tama la kushoto. Kwa kuwa mwanga ulikuwa hafifu sana, moja kwa moja alihisi, alidhania ameshakata kamba. Ndipo aliposhangaa kuona kama anapumua hivi. Alishtuka na kumgusa ili kujiridhisha, ndipo Sandra alipozinduka usingizini. Hiyo juisi umekunywa kweli? Alimuuliza. Ndiyo, nimekunywa tena yote, alijibu. Sawa, nilikuwa nimefuata kikombe, Mama Sandra akasema. Bila kuchelewa, Mama Sandra alitoka chumbani humo huku akiwa amekunja uso mithili ya mpenzi aliyeambiwa kurudiana na ex wake. Siku hizi dawa ya panya haifanye kazi nini? Au nimeweka maji mengi? Alijiuliza maswali, ndipo alipoamua kuandaa juisi nyingine na ambayo alitia sumu nyingi zaidi, kisha akaichanganya vizuri tayari kwa kumpelekea Sandra. Hii lazima nihakikishe anakunywa yote mbele yangu, alitamka. Kisha hii. Ama kweli dunia hii. Basi mnamo mida ya saa 8 za mchana, huku jua likiwa limechoma mpaka kisogoni, Mama Sandra alimaliza kuandaa juisi yake iliyokuwa na sumu kali sana kiasi kwamba hata ungelamba tone moja tu usingeweza kumaliza hata dakika moja bila kupoteza maisha. Alikunja uso wake mithili ya kikongwe cha miaka 70 vile. Kisha akaingia na juisi hiyo chumbani kwake kwa Sandra mle. Sandra alistuka sana kuona hivyo, huku vinyweleo vyake vikisimama. Yaani alisisimka. Oh, mama, mbona leo umeniletea juisi mara mbili? Aliuliza huku akionyesha uso wa tabasamu la uongo. Leo nitachelewa kupika, ndio maana nimeamua nikuletee juisi hii, alitamka huku akiwa anataka kumnywesha. Asante, ila leo inatosha niliyokunywa, labda kesho, Sandra alitamka. Shauri yako, leo hakuna chakula ambacho utaletewa, alifoka huku akiwa anamnywesha, anataka kumnywesha kwa lazima sasa. Lakini mama, mbona unanilazimisha kunywa juisi wakati nimekwambia nimeshiba? Kauli hiyo ilimfanya Mama Sandra kupigwa na butwaa kidogo, huku asijue nini amjibu mwanaye. Baada ya kutafakari ya dakika 1.5 alimjibu, kama hutaki kunywa juisi yangu, usitegemee chakula. Natumia gharama na muda mwingi alafu unasema umeshiba? Sawa. Mama Sandra kwa hasira kali alitoka na juisi yake huku akiwa na wasiwasi ya Sandra kujua kilichomo ndani yake. Anajua nini? Muda si mrefu Baba Sandra alirudi nyumbani huku akiwa amekabwa na kiu kali sana. Aliangaza mezani na kukutana na glasi ya juisi ikiwa juu imefunikwa kwa juu pale. Alifunua juisi hiyo kisha akataka kunywa bila kujua kama kuna sumu. Wakati ameifikisha mdomoni alihisi harufu kali mpaka akajikuta anapiga chafya mithili ya mtu ambaye mwenye mafua yani. Akiwa anaendelea kupiga chafya, ghafla Mama Sandra aliingia ndani na kumuona mmewe akiwa ameshikilia juisi hiyo. Mapigo yake ya moyo yalimwenda kasi sana huku akiwa anatetemeka mwili mzima. Mme wangu, usinywe juisi hiyo, aliingia nzi, alimwambia. Nzi? Mbona hukuimwaga? Alimuuliza kwa mashaka. Ndiyo, nilitaka kuimwaga sasa hivi muda huu, alijibu huku akimpakulia chakula. Sawa, ila siku nyingine usifanye hivi, alitamka huku bado roho yake ikiwa na wasiwasi. Mama Sandra aliondoka na juisi hiyo kisha akaimwaga huku akiwa hajui atumie njia ipi kummaliza Sandra. Muda uliendelea kutaradadi. Ikawa jioni, ukawa usiku, huku Sandra akiwa anajihisi njaa kali sana kwani hakuwa amepata chakula. Akiwa anawaza hivyo, ghafla mwanga mkali uliangaza chumbani humo, kisha likatua joka lililokuwa limeshiba kidogo kubwa. Usiogope, ni mimi mpenzi wako, lilitamka. Sandra alijitahidi kujikaza, lakini hofu ilikuwa kubwa sana moyoni mwake.
Asante, ila ukiwa hivi na kuogopa sana, Sandra alitamka huku akipiga miayo kama ishara ya njaa. Bado tu hujanizoea bebi, joka lile lilitamka. Nimekuzoea japo bado naogopa, alijibu. Leo ilikuwa siku yako ya mwisho kama ungesubutu kunywa juisi ulioletewa na mama yako. Nimekataa kunywa, afu alikuwa ananilazimisha tangu asubuhi sijala chochote. Usijali, mimi nipo na hakuna kitakachoharibika, joka lilitamka, kisha likakunja uso wake huku likivuta pumzi kwa dakika kama mbili hivi. Likiachama mdomo wake, kisha likatapika chakula, hali iliyomwogopesha Sandra. Basi zilitoka ndizi laini kama ndizi za Bukoba, huku zikiwa na mchanganyiko wa samaki ndani yake. Kula chakula baby, joka hilo lilitamka. Sandra alianza kula chakula hicho taratibu kabisa, ndipo aliposhangaa kuona joka lishatoweka na kuonekana mwanaume handsome. Siwezi kuendelea kula mpaka uniambie jina lako, Sandra alitamka, kisha akasitisha kula. Kula basi, nitakwambia baadaye, alitamka. Hapana, siwezi kuendelea kula, Sandra alikazia msimamo wake. Mimi naitwa Nuru, alitamka. Nuru? Sandra akauliza. Ndiyo, naitwa Nuru, alitamka. Asante, nimefurahi kukufahamu, Sandra alitamka kwa sura ya tabasamu, huku hisia kali za mapenzi zikimjia kwa Nuru. Muda si mrefu, Sandra alimaliza kula chakula chake, kisha akalala kifuani kwa Nuru. Baby, Nuru alitamka. Ndiyo, Sandra aliitikia. Nakupenda sana. Nami pia nakupenda. Tena nakupenda pia, Sandra alitamka huku akimpapasa Nuru kifuani. Baada ya mazungumzo hayo, ukimya ulitawala huku wawili hawa wakizidi kupeana mahaba mazito mno mpaka ikafikia hatua ya kuanza mechi, ndipo Nuru alipolazimika kuwa joka ili aweze kufanya mambo hayo. Sandra akiwa tayari kwa mchuano, aliona joka la ajabu likiwa na mzigo kama punda huku likiwa linamsogelea kifuani mwake. Kijasho chembamba kilimtoka Sandra huku akiwa ametoa macho kwa mshtuko. Bebi, hebu sogea kidogo, joka lile likamwambia. Bebi, hebu sogea kidogo, joka lile litamka, ndipo Sandra likawa linasogea pale Sandra alipo. Je, Sandra atakubali kulala na joka? Na itakuwaje? Basi usikose sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri hii ya BALAA LA NDOA YA BINTI KILEMA NA JINI. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video nyingine mpya tutakayoileta. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.